Serikali imesema kuwa wanafunzi wa vyuo vya kiufundi huenda wakafanya mitihani yao kabla ya tarehe iliyopendekezwa ya kufunguliwa tena kwa shule mwezi Septemba. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema ingawa chamuko la COVID-19 lilivuruga kalenda ya mitihani, vyuo hivyo vya kiufundi vina mazingira bora ya kuandaa mitihani. Magoha amesema vyuo hivyo vimeagizwa kutafakari jinsi wanafunzi wanaotarajia kufanya mitihani yao wanaweza kurudi vyuoni.
Akiongea katika chuo cha mafunzo ya kiufundi cha Kisumu wakati wa mkutano wa wakuu wa taasisi za mafunzo anuai kutoka maeneo ya Nyanza, Magharibi na Kusini mwa Rift Valley, Profesa Magoha alisema taasisi hizo zimeweka mikakati thabiti inayohitajika na iliyotolewa na Wizara ya Afya kupambana na virusi vya korona, na hivyo basi zinaweza kuandaa mitihani yao mapema kuliko ilivyotarajiwa.
If the PS1 and his team inspect the institutions and confirm that they can comply with COVID requirements, that class can be allowed to come in and do the exams and get out.
Alisema wanafunzi wengi wa taasisi hizi ni wanafunzi wa kutwa na hawawezi kuwa changamoto katika vita dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Magoha aliongeza kuwa taasisi hizo zimeshauriwa kufanya masomo kwa zamu kwa minajili ya kuepusha utangamano madarasani.
Every Kenyan life is important. And the president has said this many times, that the loss of any Kenyan life, whether it is a teacher or a child or a chokora, is important for us.
Kuhusu shule za msingi na za upili, Waziri Magoha alisema wizara hiyo inashauriana na wadau kuhakikisha sharti la kutotangamana linazingatiwa pindi shule hizo zitakapofunguliwa. Magoha alidokeza kuwa tume ya kuajiri walimu TSC inatarajiwa kuajiri walimu 5,000 na wengine 10,000 kwa mkataba. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, mimi ni Ben Troy Njue.